Napenda kumshukuru Mwenyezi Mungu, tumemaliza maandalizi salama asubuhi ya leo na wachezaji wako vizuri wote, hatuna na majeruhi hata mmoja, na kila mtu ana shauku ya kucheza mechi ya kesho na confidence zipo za kutosha. Kwa hiyo kikubwa ni kusubiri tuone kesho inakuwaje, lakini wanajeshi wako vizuri. Kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu ushindi utapatikana. Naweza nikasema kwanza, naweza nikasema tunashukuru tumekuja Mwanza na ilikuwa lazima tufanye hivyo kwa sababu tulitetereka nyuma kidogo, na ilikuwa ni mechi ya kupata confidence kwa timu nzima na tulifanya vizuri, na naweza nikasema pia kesho inawezekana ikatokea hivyo hivyo pia tukashinda, kuendelea kupata vizuri zaidi confidence kwenye uwanja nyumbani. Na naweza nikasema kikubwa wachezaji wangu pia walikuwa na morali ya kupata matokeo katika mechi ile iliyopita ya FA, na ndio maana unaona kucheza na Azam. Tunaheshimu Azam, sio timu ndogo, ni timu kubwa, tunawaheshimu. Kwa hiyo nafikiri kesho pia kuna kitu kingine kitatokea. Kwanza nimekwambia timu nzuri, Azam timu nzuri, tunawaheshimu. Nafikiri mara mwisho tumewafunga Mapinduzi, walitufunga mechi kwenye Ngao ya Jamii na mechi ya ligi, tumekutana nao Mapinduzi tukawafunga. Lakini kikubwa tunachohitaji mechi ya kesho ni ushindi, kwa sababu tunahitaji pointi tatu muhimu ili kujiweka vizuri zaidi kwenye msimamo. Kwa hiyo naweza nikasema kesho kidogo kazi ipo, nafikiri wataiona uwanjani.
Niseme sometimes kwenye football inatokea unaweza usipate matokeo kwa muda mrefu sana. Kama ulivyosema tumepata ushindi mwaka jana. It's okay, it's football. Nadhani tumekuwa tukistruggle kidogo na kila mtu nadhani anajua, na timu yetu sasa hivi mpaka kufikia hii mechi tuliocheza juzi, at least tumeona kuna kitu kikubwa sana ambacho tumekipata. Kwa hiyo naamini ile mechi ya juzi watu wamepata nguvu kubwa sana, hata wachezaji wetu sisi pia tunaona kabisa wanaamini kwamba sasa hivi angalau timu iko vizuri, kwa sababu ukiangalia kuna wachezaji ambao walikuwa hawajapata nafasi kipindi cha nyuma, kwa hiyo wanapambana kupata confidence, na tumecheza mechi tatu tuseme nne at least, wana confidence sasa hivi. Naamini kesho mechi kubwa, na tumewasisitiza siku zote, unajua mchezaji mkubwa anaonekana kwenye mechi kubwa, kwa hiyo kila mmoja ana kiu ya kuonyesha kitu fulani kesho. Kwa hiyo naamini mechi itakuwa nzuri na ndio utakuwa ushindi wetu wa kwanza kesho inshallah. Yeah, uko vizuri. Kwa mfano ukiangalia kama umeangalia mechi ya Tabora kama ulimwangalia Dickson, nadhani utakuwa umepata majibu sahihi ya swali lako ambalo umeniuliza, kwa sababu amejitahidi kwa kiasi kikubwa sana tofauti na kipindi cha nyuma. Kwa hiyo naamini